Kama umegundulika kwamba una malaria, ni vyema kutumia dawa na matumizi yake inategemea na uzito wa ile malaria, kama ni severe au sio severe malaria. Matibabu yapo aina mbalimbali kuanzia mfumo wa sindano mpaka kuelekea mfumo wa dawa za vidonge. Kwa hivyo ni vyema ukafata maelekezo uliopewa na mtoa huduma ya afya ambaye ni daktari, namna ya matumizi ya dawa hizo. Pamoja na hayo lakini ni muhimu kuangalia njia ambazo tunaweza tukajikinga, na kama tunavyojua kinga ni bora kuliko tiba na ndio kitu cha muhimu. Katika maambukizi yake mara nyingi wanasema maambukizi yanatokezea katika muda wa dawn and dusk. Ina maana hawa mbu mara nyingi wana tabia ya kufyonza damu katika mwili wa binadamu na kusambaza hivi vimelea parasites za malaria katika mida ya jioni jioni kuelekea usiku na mida ya asubuhi mapema sana. Kwa hivyo hii ni nyakati za kuzingatia kuweza kujikinga. Kwa nyakati hizi ni vyema ukavaa nguo ambazo zina mikono mirefu, kuvaa nguo zitakazofunika miguu badala ya kuvaa nguo fupi. Lakini pia pendelea kukaa nje katika kipindi hichi katika maeneo ambayo unaona yatakuwa na mzunguko mkubwa wa mbu. Lakini mazingira yetu ya nyumbani ni vizuri tukaweza kuyaweka sawa. Kwa mfano tukiwa tuna vichaka vichaka nyumbani, ni vyema ukafyeka kupunguza zile nyasi au majani ambayo sio na msingi. Kama kuna madimbwi ya maji ambayo yamebaki, ni vizuri basi akaweza kufukiwa na kuzibwa. Hata hizi chemba ambazo ni makaro ya maji taka ya nyumbani, ni vizuri basi kuhakikisha chemba zako zimeweza kufunikwa vizuri. Kulala katika chandarua ambacho kimepata dawa kwa ajili ya kukinga mbu, lakini pia kuhakikisha kwamba katika sehemu tunazokaa majumbani basi kuwa na neti za madirishani ambazo zitazuia kuweza kuingia mbu ndani ya nyumba. Pamoja na hiyo, kuna njia nyingine, kwa mfano kutumia mosquito repellents, dawa za mbu kupuliza katika nyumba, pamoja na kuna zile ambazo ni za kujipaka. Na kwa wazazi wajawazito na kusudia pia nao wanaweza wakapata njia za kujikinga ambazo zipo kutokana na mwongozo wa Wizara ya Afya, kutumia matumizi ya dawa ambazo ni salama kwao kwa ajili ya kujikinga kupata maambukizi, kupata malaria ambayo itakuwa ni severe kwao. Kupitia haya kwa mukhtasari, ni muhimu kuzingatia unapoona una dalili za homa kali, maumivu ya kichwa, misuli, viungo, vema fika katika kituo cha afya cha karibu uweze kupata kipimo na sio kwenda tu kununua dawa, na utumie matumizi ya dawa yale utakayokuwa umeandikiwa na daktari. Na cha mwisho kabisa ambacho ni muhimu, naomba tuzingatie haya mwongozo katika swala zima la kujikinga dhidi ya malaria. Asanteni sana kwa kunisikiliza.